Ni mimi niko poa hivyo hivyo kimtindo mtindo.
Vipi bwana, hali yako? Unamtaka Juma sasa?
Mimi nitamtaka tu Juma, mimi mtu mwenye heshima zangu.
Ila kweli mama Osam ulikuwa unanishangaza sana. Yaani stara zote wewe unamtaka Juma?
Yaani kitu kisiwezekana.
Mbona ulimtamkia mwenyewe?
Sasa mimi silikuwa nampanga tu, unavyojua mimi namtaka kweli kwa ajili anisaidie tu matatizo yangu basi, lakini mimi sina hata mpango naye, mimi naangalia life yangu. Mimi mambo ya kijinga jinga sitakagi waga. Mimi na msimamo. Kama ukijua mimi na msimamo, kwa sababu ningekuwa namtaka utangia mara kwanza alinifuata, mbona nilimkataa? Na mimi nilikuwa nataka nimuingize kwenye 18 tu, aingie line tu basi. Nimpembeje wa makota ninaita, nampembeja tu basi, akikubali anakana kashakubali tayari. Mimi mwenzake nampanga, nikishafanikiwa tupa bichi bila boya.
Sasa si ulishamwambia kwamba tukishafanikiwa jambo letu uhakika?
Uhakika wapi bwana? Yaani mimi nikishafanikiwa ndo shaka, yaani mimi namwacha tamaa. Yaani na gani? Atakoma we mwache. Sababu wewe si bwege mtozeni lile.
Bwege mtozeni vipi na umeenda pale umefuata bwana mimi nataka niwe ex wako.
Mimi sitaki niwe ex wangu ule. Ex wangu baba Osama.
Baba Osama ndo ex wako. Okay. Osama atafurahi akisikia kwamba babake ni ex wako.
Atafurahi kwa aliko mwanangu, japo mama Khadija anapenda kumbana bana.
Mama Khadija anasema ameshamrudisha.
Amemrudisha. Basi nyumbani kwangu hajafika, labda kuna sehemu kamweka.
Masamu. Okay.
Baka mtu wenyewe haeleweki. Wewe yani tapeli tapeli sana mama Khadija. Yaani sijui ukoje.
Sasa wewe umwambie tu bwana yaishe sasa hivi mwenzako nimesurrender na inua mikono juu, kitambaa cheupe.
Sio kweli. Nilishamfuata nimfuate mara ngapi? Alafu mimi ujue kumbuka sipendi kumsujudia sana mtu.
Nachukua nainua mikono mama, kitambaa cheupe.
Kamba cheupe.
Mimi nikajua ndio mwenyewe.
Mimi siinui kumsujudia mtu sitaki, ndo mama avintishi kama vile. Nimemfuata. Eti ataka nimsujudie, nimpigie magoti. Hela yangu hela ya kwake.
Wewe si unahitaji msaada?
Ndio msaada nautaka. Nimemfuata bwana 1 2 3 alonikuta. Kwa hiyo nasema nimemwambiaje bwana mimi na shida.
Ukusema 1 2 3 lakini
Shida yangu mimi unitafutie mtaalamu, kwa sababu wewe nasikia sikia tu story mitaani kwamba wewe unajua wataalamu wengi sana na mwenyewe unajisifia.
wewe unajua wataalamu.
Kwa hiyo naomba unisaidie, unipeleke, kwa sababu mimi kuna mtu naye alinisaidia akaniambia nenda sehemu fulani. Nikaenda hiyo sehemu. Sasa huko nilikoenda amenitokea na nikamhadisia kama ilivyokuwa. Umeona? Kwa hiyo sasa naomba kwako msaada. Wewe umekujaje? Si wewe kwanza wewe umekuja kuomba sijui nini, unataka mimi mpaka unipigie magoti. Nikupigie magoti wewe umekuwa nani? Nikakuja kukuomba msaada, naomba hela nikamsaidia mwanangu kweli, lakini nipeleke hela ya kwangu mimi mwenyewe. Kweli? Ndio nipigie magoti, mimi mtu akija akiwa na shida au titia huruma ulie. Sasa nilie yeye amekuwa nani? Kwa mfano yeye amekuwa nani?
Oh,
Hata akikataa yeye mimi kunisaidia, hata sipenda kwa waganga, hata kina Mwamposa hapo vile vile. Ukiwa na imani tu vitu vinawezekana, hata sio mpaka uende sio kwa waganga sijui nini.
kama vipi naye akae kushoto.
Akae kulia, na ndio maana nikamkataa vile vile, nikamwambia bwana usinichanganye, mimi siwezi kukupigia magoti wewe. Mungu tumpigie magoti wewe, binadamu mwenzangu nikupigie magoti kwa ajili gani?
Sasa mbona unakuwa mbabe sana?
Sio mbaba, mimi kaniuzi leti leo, mimi naomba msaada. Unioneshe tu, hata usiponipeleka nielekeze. Eti bado nimsujudie nimpigie magoti, hiyo wewe yeye kuweza.
Ni kweli ulikuwa unahitaji msaada, yani serious serious umetoka nyumbani unahitaji msaada.
Msaada ni mtu mpaka akatoka nyumbani kwake akakufuata, unajua ana shida. Sasa yeye mimi namfuata ananiletea complain, maana yake kitu gani?
Wewe hujui kuomba msaada.
Nimemuomba, nimemwambia wewe naye mtangazaji nadhani usinichanganye.
Nini? Sio
Wake wewe ukitoka hapa unaenda kumwambia yote.
kwani si ataangalia mwenyewe?
Ndio hivyo mimi namchana live ya namchanga hata kama akiangalia aangalie.
Au nikamwambie kwa kifupi?
Yaani hata kwenda kumfikishia mfikishie safi tunapoa tu.
Uogopi?
Nimuogope kawa nani? Mbona baba nimemsuuza vizuri sasa anajua kuchamba. Yeye ananichukuliaga mimi kila siku mjinga mjinga. Anavyoona saa nyingine yani sitakagi. Huyo saa nyingine anakuwa sipendi kuongea. Lakini mimi muongeaji sana yani.
We.
Ananichukuliaje kwa ananichukulia poa.
Sasa nimfikishie yapi?
Wewe hivyo hivyo kamfikishie. Mimi anisumbui. Yeye hata kama hataki kunionesha sehemu, mimi mwenyewe hata nikiamua nikisimama na Mwamposa, hata nikiomba dua nini sana tu yani na Mungu anapokea. Sema huko ndio tunafataga tu, ndio hivyo mambo yetu tunataka haraka haraka. Na kwa sasa hivyo huyo mganga yeye naye anamuomba Mungu.
Kwa hiyo uogopi vile vile. Umeogopi Maventishi hivyo, umeenda tu pale umemchokoza tu umeondoka zako, afu bado unamchamba.
Nimeondoka zangu ananizingua, mimi naona ananichanganyia mafaili. Mimi niko hivi mwenzangu, basi nikajishusha sometime, nikajishusha bwana. Kwa basi ndio kama hivyo, kwa tunafanyaje ndugu yangu? Shoga, oh, mimi sio shoga yako bwana. Mimi nikamwambia mwanamke yoyote mimi shoga yangu, awe mtoto awe mkubwa, mimi lazima awe shoga yangu, si mwanamke mwenzangu. Wewe anaweza shoga yangu vile vile. Una shoga na mimi, akaona huyu ananichanganya, ngoja nimkatae na mimi. Nimpe habari zake.
Sasa mbona hata ulikuwa unyenyekei basi?
Kwani mudi nikuulize, gani hivi kutaka kitu? Mimi mwenzenu itikadi ya kumnyenyekea mtu sina.
Sio una sasa pale kumbuka unahitaji msaada, mtu akaonyeshe kwa mganga.
Hebu nielekeze kwanza kumnyenyekea mtu namnyenyekeaje?
Mama Vintishi, samahani mwenzako na shida au Sam kama hivyo amechukuliwa msukule, naomba unipeleke kwa mganga wako naye mtumiaga.
Sasa mimi sijamwambia hivyo mara kwanza nilivyokuwa nakuja.
Yeye akasemaje? Wewe kwanza ulikuwa unapenda vijola nini nini?
Ehe, unapenda vijua akanichanaje? Kwanza si ulikuwa mwana mtaalamu wako? Si alimfanyia mama nani? Mama Khadija.
Madija alimvimbisha tumbo.
Alimvimbisha tumbo, nikamwambia ndio, lakini yule hayupo. Nimemwelekeza vipengele, wewe nenda kachukue, sijui wewe una namba yake, una hela kumtumia huyo mtu umlete hata kama akitoka mbali. Nikamwambia kama hapatikani kwenye simu, huyo mtu alionielekeza namwambia anamtafuta hampati, na yeye ana namba zingine, ana namba ya yule yule, nitafanyaje? Namtumia hela kwenye nini? Kwenye unko au kwenye ndege? Lakini yeye haelewi, anaambia bwana usinichanganye na vile vile. Anaona anachanganyia mafaili tu. Kama ipo ipo, kama atapona atapona tu. Design vyo vyote atapona tu mwana. Unaona anachanganya. Mimi naweza kaenda na chaka lingine nikatafuta vile vile.
Mama Vintishi anakuwaga na tabia hiyo. Mtu akienda kumuomba msaada anamsuuza, anamchamba, anamchamba.
Si unajua nataka aonekane mtandaoni kama yeye anajua kuchamba sana au anajua kuongea. Wengine si wanapenda kiki za kijinga. Hizo ni kiki. Ili mradi tu aonekane ya mtu fulani kawaka bwana kaamsha. Wewe saa nyingine unaweza kaamsha afu unaamsha pumba vile vile.
Vile watu wanakuja, watu wana tabia hizi bwana. Mtu akikuomba msaada, mtu anapenda kujimwamba fai sana, kujiweka
Yaani ndo anajiona yeye kama yeye Mungu mtu, yeye kama nani, wakati vitu hivyo vimeumbiwa, Yeye mwenyewe anaweza akapata shida na akamfuata mtu akamwomba, na mwingine anamkuta mwingine uko pisi anamsaidia bila shida.
bila hata kumchamba.
Bila kumchamba, kiroho safi tu. Kwani si wote tumeumbiwa binadamu matatizo? Kwa sababu angeumbiwa wanyama ingekuwaje?
Si ndio wangekuwa analiwa kama hivyo mnavyowachinjaga.
Lakini tumeambiwa sisi binadamu na tu fight tupambane nayo. Na ndio maana unavyosikia mwenzako, mimi nimsikie mwenzangu kapata tatizo. Kapata jamani sehemu fulani. Ngoja basi haina shida. Basi ngoja mimi nikupeleke. Haina haja mpaka nimwambie ati nipigie magoti au utakuta mwingine nilipe hela. Unanipa bei gani na mimi ili mradi nikupeleke kwa mtu wangu? Kitu gani hicho? Unakuwa binadamu sio binadamu. Na hivi na asilimia watu wengi ndio wako hivyo.
Wengine anaweza akakusaidia lakini akakutangaza.
Ndio nilikuwa naenda kwa umeniwahi. Mwingine utakuta unaenda bwana mwenzako 1 2 3. Au mimi nina shida na langu loni limenikaa. Unaona? Ndugu yangu hebu naomba nisaidie, au rafiki yangu naomba nisaidie. 1 2 ukishatoka tu ai, mmemwona huyo mtu fulani. Lo, kwanza umemwona unachomfanyia. Dada anateseka yule. Dada sijui nini, maneno kibao kishatoka hapo. Wewe kisha mimi habari zangu nimemwambia mtu fulani. Lakini nashangaa yamezagaa nani, kumbe fulani unamjia, kumbe wewe snitch. Unanitangazia ili iweje sasa? Mwenzako akakufuata wewe, kakuamini. Au mwingine yani mpaka kwa mganga nakwambia dada mshirikina yule. Sio hivyo watu wanavyoishi. Kusaidiana kumeumbwa. Na kwa nini binadamu mwenzake akipata matatizo usimsaidie? Lazima umsaidie. Au mwingine utakuta anakufadhili mtu fulani, bwana nimempa kitu fulani kile. Ana lolote, ana nini yule? Kile kitu siona nimempa mimi kile.
Anatishaga na madela yake Msomali amekuja kula mchana hapa.
Ana lolote, kaja kwangu ana njaa kama nini unavyomuona hapa. Kaja kuniazima hata shilingi 5,000 leo maisha hana. Ni vitu vya kawaida.
Lakini si nanyi mna tabia za wewe hujawahi kwenda kuwasaidia yatima afu mnaanza kuwapiga na picha.
Mimi sijai kwenda kusaidia yatima. Kwenda kwenye vituo vya watoto yatima kwenda kuwatoa, kwa kweli sijawahi.
Ila kuna watu wanaendaga na wanapiga picha hiyo.
Wapo au si ndio wote wanataka kiki. Hivyo ushamwona Bakhresa hata siku moja anajitangaza?
Sijawahi kuona hata kitoa msaada.
Sasa ndio ujiamini, anatoa misaada, sio kama atoi.
Anatoaga lakini kimya kimya.
Anatoa, lakini zile kiki sio za kwenda kuchukuliwa, sio pigwe picha, sio nini, hataki. Yule ni ana dini, dini imemkaa. Unaambiwa sisi Waislamu ukitoa mkono wa kulia wa kushoto usibaini.
We. Sasa vile wanasemaga wanatoa vile wanapiga picha ili kuhamasisha watu, ni kweli?
Ehe.
Kwa mfano wewe mtu unasema bwana amekuja kwako kula, bwana nikupige picha, au wewe mwenyewe umeenda kwa mtu nikupige picha ili niwaonyeshe watu
Ili iweje sasa hata kama ukinioneshea ndio upate nini sasa? Unanionesha unanizalilisha sasa. Nionekane leo nilikula kwako.
asili na watu wengine wakupe.
Ah, sio kweli. Kama kupata umepangiwa utapata tu. Lakini sio kiivo.
Tunapiga na picha wengine mpaka unakuta mtu maskini anasaidiwa anajificha na uso.
Anajificha, hataki kupigwa zile kamera zile hivi, anafanya hivi. Unaona ni uzalilishaji, sema ila hatujui tu.
Lakini watu utasikia
Lakini mwingine ndo anajua mimi nataka ili madi nipige nionekane nikaoneshe watu kwamba mimi nimetoa msaada, nimetoa nini. Bakhresa umkuti hata siku moja, anatoa misaada mingi sana. Lakini umkuti, mimi ninavyokuambia tangia nimezaliwa mpaka leo nimekuwa simjui Bakhresa. Sijai kumuona hata kwenye taarifa ya habari.
yupo busy na mambo yake.
Sijai kumuona. Sijui labda kwa siku mbili hizi kwa miaka hii.
Ila jina lake,
Jina lake linasifika sana.
vitu vyake unatumia unga ngano.
Sana kila kitu, maji, sijui nini, vitu kibao. Lakini mimi ninavyokuambia sijai kumuona, kwa nini fiche?
Ndio watu sasa wajifunze jamani.
Hata kwenye simu hizi kubwa sijai kumuona.
Watu wajifunze sasa hapo.
Lakini ndo lakini bado watu hawajifunzi.
Akina mama Vintisha.
Wanajua yeye labda ana sura mbaya. Labda yuko vizuri, hataki kujiona, mimi nitoe kitu changu sijulikane. Ili iweje? Watu watanijuaje kama nimekifanya? Sio hivyo.
Maisha yaendi hivyo. Akina mama Vintisha wanataka mpaka nyumba ya tano isikike.
Hivyo. Eti unipigie magoti, wewe una shida. Mimi hata kama nina shida, sio wewe kwa yoyote, mimi nina shida. Nimekuja nikubembeleza, kwanza kumbembeleza mtu mara tatu mimi siwezi. Tatizo langu.
Mara mbili.
Nitakuchamba hapo basi, afu nitaondoka japo nina shida basi. Tutazinguana basi.
Na shida zako unabaki nazo.
Na shida zangu nabaki nazo tu, nitakufa nazo mpaka dakika ya mwisho. Bora hata niende Kae Beach kwa Mwamposa. Au
Watu wana
nifunge swala ni swali basi.
lakini watu wanasema jinyenyekeze, mtumikie kafiri upate mtaji.
Sana mtumikie kafiri upate uajira wako. Unaangalia sasa. Unamtumikia mtu sasa hataki kutumika sasa kwa nini? Yeye kila ninavyomwambia hataki, kila ninavyomuomba hataki. Oh, nipigie magoti hivi kweli hata wewe mtangazaji, hata kama ndio mimi nina shida. Labda ingekuwa nataka hela, ningempigia magoti. Sababu najua hii hela inatafuta kwa uchungu, sijajua katafutaje. Lazima ningempigia magoti anipe hela. Lakini hela ya kwangu mimi ninayo. Naomba tu ule ushirikiano. Afu nimeona wako wengi sana, utakuta mtu mwingine mwenzake anaumwa hivi hoi hoi, au labda akapigwa huko, mtu ana mtaalamu wake, au kwa mfano haya kwenye mambo ya mapenzi labda, au wengine wanaotumia dawa kwa wanaume zao. Umeona mtu kafanikiwa labda kamtuliza mme wake, kila kitu kamtuliza labda mme wake achomoi mapema tu kasharudi nyumbani yani.
Shabu zile, sijui pipi kifua.
Mtu lakini sio kwa akili yake, ana ile kumtuliza. Utakuta utamwambia bwana, shoga, unaona mambo yako maleshi.
Anampigia ndele.
Naomba basi nielekeze kwa mtu wako. Akupeleki kwa yule, hata kama hataki ndio kukutupa bichi bila boya. Atakutafutia, lakini sio yule anomtumia yeye. Anakutafutia mtu mwingine.
Ndio.
Anajua wewe ukifanikiwa utaenda naye sawa.
Okay.
Bora akutafutia yule azidi kukubolongea. Sasa wewe ukifanikiwa na mimi nikifanikiwa na watu wengine wakifanikiwa, si ndio vizuri jamani? Lakini sisi hatupendi tufanikiwe.
Tupendi wote tufanikiwe.
Mtu ndio vile anapenda yule akikaa ana nini pale, sijui nini, ana mzodo wa mwezi, ana maisha anafanya kazi aendelei, kila siku ana shuti kuendelea, aendelei, ana maendeleo yoyote, hela anapata, afanye maendeleo yote, atambulia godoro ile lile. Sasa unafaidisha nani?
Faida iko wapi?
Faida iko wapi?
Au utasikia mtu anamchamba mwenzake una uparanta, kila siku unatoka tu uparanta.
Upalanta mara su kila siku unamuonga mwanamme, anashoot, anafanya kazi, anapika ugali.
Ugali na mlenda dagaa mchele.
Anamlisha mwanamme. Yeye anakujaje hayo? Wewe kama unamwona mwenzako akikosea, bwana sikiza nikuite. Kwani mtu rafiki yako akikosea hauwezi kumwambia ukweli?
Unamwambia unamchamba.
Sikiza nikwambie, hayo sio maisha. Moja mbili, unapambana pambana, una mtoto au kama una watoto, pambania watoto. Angalia mambo, angalia maisha, ufanye hichi, ufanye hichi, ujue hata baadaye upate kumwachia mazingira mazuri mtoto au umwekee malengo mazuri, kuna kusoma mtoto, tunaona. Lakini sio usikae unamsema, sio vizuri.
Lakini sasa watu wengine wanasema kwa sababu nakuta labda mwingine sawa labda nini labda sijui kapiga mpigo wake wanakuta ameshapeleka kwa Mbosso kweli.
Sasa hilo ndo tatizo sasa. Na ndo sasa hata kama akifanya hivyo na wewe ukilisikia ndo naye unakuja unamuita, kwa nini umefanya hivyo? Hiyo kitu ungeiacha singekusaidia baadaye.
Okay.
Maana kuna maisha, umeumwa ghafla, umeiweka kwenye simu. Ah, nimeumwa, ngoja itanisaidia. Au hata kama hujaiweka ndani, ngoja nimemtumia tu, mimi nisikae nayo, nimtumie tu mtoto wangu. Unaona?
Kuna marafiki sio marafiki, ndio wake na Mavin Tisha.
Ehe, kuna marafiki wengine sio marafiki. Kwanza rafiki kama rafiki. Yaani mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja, yani yuko mbali sana. Yaani mimi yule ndo rafiki yangu.
Nani Mwanakombo?
Anaitwa Mwanakombo, anaitwa Mama Osam.
Okay.
Yuko mbali sana. Yaani mimi yule ndo alikuwa rafiki yangu.
Na aliondokaga.
Na mimi nilikuwa rafiki yake. Yuko mbali sana, sasa hivi yuko Dodoma. Yaani yule namkubali sana yani.
Yule hana ushoga mboga.
Yaani hana kabisa. Kwanza hana makundi. Yaani shoga yake ni mimi. Bora mimi niko na mashoga wengi. Lakini yeye ni mimi tu. Basi.
Ndio hao sasa ambao ukienda ukiwaomba msaada sasa hivi wanaanza kusema oh sijui sanamu la Michelin inatoka wapi?
Eti yeye anakujaje? Afu sasa ukimwangalia mimi na yeye sanamu la Michelin nani? Bora mimi naeleka mimi titita tu nazo. Tumbo nalo. Shepu nalo. Ziwa nalo. Sasa utaniambia mimi sanamu la Michelin wapi na wapi?
Yeye ndo sanamu.
Sasa yeye ana titi mbili.
Okay. Kama Mama Khadija.
Mimi sitaki kumtaja Mama Khadija, sijakaendelea kunikandamiza. Mimi sitaki.
Unamuogopa sasa?
Hapana, simuogope. Hamna mtu anamuogopa binadamu mwenzie bwana, tunamuogopa Allah peke yake. Sio binadamu. Tunaheshimiana tu.
Kama tumeacha channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo. Tunaenda kuomba tena msaada kwa Mavin Tisha.
Ah, sio kweli dada yule snitch sana hafai. Anataka eti kumsaidia mtu mpaka umpigie magoti wewe nini wewe? Peke yake Mungu ndo anapigiwa magoti wewe. Mimi nikupigie magoti wewe?
Kama huja subscribe na angaliaga video zetu na wewe snitch tu.